كنت سالي مليون من شاف حالي رثالي، تعبان والإثم قر يا رجالي، عينه معي في سهر ذي الليالي، شونا مقياد ومرصون. ضاق حالي من شافنا يحذر لا خيالي، وحس في الجوف حر لجرالي، ضربوا بأهل المحبة مثالي، من شافنا قال مجنون. يا حلالي إن كنت حصلت ليه ببالي، برد له لا خبر لرثالي، بخبره بالأمر أول وتالي، إنام ولع ومفتون. يا مغني بين بيوتك إلى ما تكني، لا بحر وكان بر ليه تعني، يا ريتها باتقع بالتمني، بطرحك في العين والنون. والمغاني بنات بجوف المولع مباني، يفرح إذا الضارع در، والمجاني تزهو لمن لو براسه معاني، يطرح بيوته بقانون. لا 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 تبالي بأهل الحسد يا عديم المثالي، من حب حد ما صبر في الجبال يشبون، حتى العقاب الطوالي، وبالتعب ما يبالون. شوفك حاضر ما بيننا الذكر لك في الخواطر، خصوص وقت السمر. لا لا تحاذر جدد لعزمك، كما من يسافر لجنح الليل.
Tukianza uhakika wa Ramadhani, baada ya binadamu ama mja kuwa katika ada ya maisha yake, matendo ambayo kwamba anayafanya katika mwaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na kwa ukarimu wake amemwekea mja kama huu vitu ambavyo kwamba ni vyenye kumregesha yeye kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu ameitwa al-insan likathrati nisyan. Binadamu ameitwa insan, hili neno insan ni kwa sababu ya wingi wa kusahau, imetokamana na nisyan, nasia, amesahau. Ila Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na ukarimu wake, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, akatuwekea vitu ambavyo kwamba ni vyenye kuturegesha kwake, ni vyenye kutuelekeza kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumwacha mja wake hivi hivi. Kwanza akamteremshia Qur'an ambayo kwamba ni mwongozo si kwa ummat Muhammad peke yake, bali kwa viumbe vyote ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviweka hapa duniani. Baada ya kuteremsha Qur'an, hakutuacha hivi hivi, kwa rehema yake na mapenzi yake akatuletea mwalimu ambaye kwamba ni bora ya walimu, ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia Mtume Muhammad kuwa yeye ni rahmatun lil alamin, Ni rehma kwa viumbe vyote. Na Mwenyezi Mungu hakutuacha hapo hapo, akatuwekea na masiku matukufu ikiwemo Sayyidul Ayyam ni yaumul Jumaa, siku tukufu katikati ya masiku ni siku ya Ijumaa, na Sayyidi Shuhur, na bwana wa miezi ikawa ni shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Huu ndo bwana wa miezi yote. Ramadhan ni mwezi ambao kwamba unakufunza wewe mja namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka wewe uishi hapa duniani. Ramadhan sio mwezi wa kufunga tu au wa kupika, bali mwezi kama huu uhakika wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kukufunza wewe binadamu ama wewe Muislamu namna utakavyoishi wewe maisha yako na vipi utaamiliana na watu. Kivipi? Mfano, Ramadhan inapoingia unaona mtu yani kama alikuwa ni mwenye muamala mbaya na watu anatulia, roho zinatulia, watu wanasalimiana, watu wanafanyiana kheri, jirani na jirani walikuwa hawazungumzi, lakini katika mwezi kama huu utapata mtu anamletea jirani wake hadia kidogo. Ndivyo inavyotujenga kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe tunaishi katika huu ulimwengu, au namna ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuishi katika huu ulimwengu. Kwa nini Ramadhani? Mwezi kama huu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote hurejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapata mtu katika masiku ya kawaida labda atakuwa ni mwenye kujishughulisha na mambo ambayo kwamba hayafai, lakini kwa kuadhimisha mwezi kama huu utaona mtu labda alikuwa ana jambo fulani ni mwenye kudumu nalo, ikiwa ni maasi, wa naudhu billahi min dhalik, ikiwa ni katika mambo ambayo kwamba ni su'ul murua, mambo hayapendezi, mtu anayaacha katika kuadhimisha mwezi kama huu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ametuwekea mwezi kama huu ili tupate kurejea kwake na kutambua namna ambazo kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi tuishi. Huu ndio uhakika wa Ramadhani. Na Ramadhani vile vile ndio mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Al-Qur'an Al-Karim, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, ni mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'an. Na kwa sababu hii ikawa ni kati ya miezi bora min sairi shuhur, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhan ndiyo Qur'an imeshushwa. La pili ambalo kwamba litatupeleka katika nukta inayofuatia ni kufaradhisha saumu katika mwezi kama huu. Na kwa nini saumu? Saumu ni ibada pekee yake ambayo kwamba haina maingilizi ya riaa. Mfano, mtu akiswali, mtu anaposwali unaweza swali, lakini kwa kuwa labda mwalimu wako pale yuko pale nje anakuona, sasa unajifanya unaswali, au labda kuna mtu mwenye fadhila unaswali ili apate kukuona fulani yaswali. Saumu ni ibada ambayo kwamba haina maingilizi ya ria. Wewe unapofunga hufungi kwa ajili ati fulani anione nimefunga. Wewe unapofunga nia yako inakuwa ni khalisan lillahi ta'ala. Kwa hivyo saumu ni ibada ambayo kwamba ya kipekee ambayo kwamba kwanza haina maingilizi ya riaa, na ni ibada ambayo kwamba ni yenye kubaki na mja na mwenye kuitekeleza kuanzia kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua. Ukiangalia ibadati zingine kama swala, swala huingia muda wake pale unapofunga swala na huisha pale unapopiga salamu, lakini saumu ni ibada ambayo kwamba hata ukawa umelala unaendelea kupata thawabu zake na fadhila zake. Hata kwa mwenye ambaye kwamba ameamka asubuhi akasema leo nitalala usiku nzima nitaamka jioni, akalala, bado saumu yake itakuwa ni mwenye kupata zile fadhila za kufunga, na saumu yake itakuwa ni yenye kupita vile vile hata kama amelala. Kwa hivyo saumu ni ibada ambayo kwamba ni yenye kudumu, min khasaisi siyam, ibada ambayo kwamba ni yenye kudumu na mja wake na mwenye kuitekeleza kuanzia kuchomoza kwa jua mpaka kuzama kwa jua. Na tatu, saumu ni ibada ambayo kwamba ndani yake kunapatikaniwa ikhtilafu nafs, kuikhalifu nafs, nafs ambayo kwamba Al-Imam Al-Busiri ametuambia katika Burdatul Madih, wa khalif an-nafsa wash-shaytana wa asihima wa in huma mahaddaka nuskha fattahimi, kwamba wa khalif an-nafsa, ikhalifu nafsi, wash-shaytana, na shaytan, wa asihima, na uviasi hivyo viwili, wa in huma, na ikiwa hivyo viwili nafsi na shaytan, mahaddaka nusha, watakutakasia nasaha. Mfano, nafsi yako itakapokuambia fanya ibada au fanya jambo fulani la kheri, fattahimi, ituhumu, kwa sababu nafsi siku zote ni yenye kukuamrisha mabaya. Kama vile adui yako, hakuna siku adui yako atakuamrisha mema ama atakutakia ya kheri. Na ukiona siku adui yako amekutakia jambo la kheri, kuwa na shaka, kuwa na shaka, huenda kuna mtego ameuweka. Hivyo hivyo katika Ramadhan kunapatikaniwa ikhtilafu nafs. Tunarudi katika ila hii inaturudisha katika nukta ambayo kwamba imetangulia tukisema kwamba katika Ramadhan watu wengi ambao kwamba walikuwa na ada fulani, labda mtu alikuwa ni sharibul khamr, ni mtu wanaudhu billahi min dhalik, ni mtu labda alikuwa ni mlevi, lakini katika mwezi wa Ramadhan anaizuia nafsi yake. Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini anaizuia nafsi yake, japokuwa nafsi yake ni yenye kumwamrisha labda fanya walau ni kichache, lakini ni mwenye kujizuia na nafsi yake kutokamana na jambo kama lile. Na katika mwezi kama huu shaitan au shayatin Mwenyezi Mungu huwafunga, ndipo mja anapata ile anapata ile usahali wa kuacha yale mambo ambayo kwamba hayafai na kuelekea katika mambo ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda baadhi ya watu wakajiuliza, kwa nini Ramadhan baadhi ya watu mtu atapata mfano nafsi anapata kushawishika labda kufanya jambo la ambalo kwamba si la kheri, pamoja na kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba sufidati shayatin, mashaitani yamefungwa. Vipi sasa mimi napata fikra za kufanya mambo ambayo kwamba hayafai? Vipi mimi napata fikra ya kumwasi Mwenyezi Mungu? Vipi mimi napata fikra ya kufanya mukhalafat, mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii inaletwa na nafsi ya binadamu, kwa sababu nafsi binadamu anapoumbwa ule mchanga hutanganywa na ile nafsi, inakuwa ni kama kitu kimoja. Kwa hivyo huwezi ipambanua nafsi na binadamu, ni kitu kimoja. Sheitan anaweza fungwa, lakini nafsi yako ni wewe uko nayo siku zote, iwe ni katika uko katika darajat ambazo kwamba labda ni katika nafsul mutmainna au nafsul lawama, nafsi yako ipo na wewe kila wakati. Kwa hivyo mtu unapopata ile fikra kwamba fanya jambo ambalo kwamba labda ni la maasi, hili inaletwa na nafsi, na nafsi Inna nafsa la amaratu bisu, nafsi siku zote yenye kukuamrisha maovu. Ndio Imam Busiri akatuambia wa khalif an-nafsa wash-shaytan, ikhalifu nafsi na shaitan wa asihima. Pindi unapopata fikra kwamba fanya jambo ambalo kwamba halifai, japo ni Ramadhan, ikhalifu, jizuie, jizuie. Na hii ni katika siri ya Ramadhan. Mtu anapata ile nguvu ya kujizuia na mambo na muharramat, mambo ambayo kwamba ni haramu. Kwa hivyo min khasaisi siyam, katika mambo ambayo kwamba ni khas kwa siyam, kunapatikaniwa ile ikhtilafu nafsi, mja anajizuia nafsi na matamanio ya nafsi. Mwenyezi Mungu anapenda mja wake anaporudi kwake. Ndipo katika hadithi moja inasema, mwenye kuja kwangu kwa kutembea, Mwenyezi Mungu humjilia yeye kwa kufuliza, na mwenye kuja kwake Mwenyezi Mungu. Hii inaashiria kwamba wewe pale pindi unapoacha kufanya yale maovu au yale mambo ambayo kwamba yalikuwa hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukarejea kwake kwa kufanya ibadati, kwa kutubia, Mwenyezi Mungu naye anakuwa karibu na wewe zaidi ya unavyodhania au zaidi ya vile wewe ulivyomkurubia. Ndio unapata katika mwezi wa Ramadhan kunapatikana inshirahu sadr, vifua vinakunduka, mtu unapata mtu labda alikuwa muonekano wake au labda muamala wake sio mwenye kuridhisha, anakuwa ni mwenye kuamiliana na watu vizuri, alhamdulillah, yani nafsi zinatulia, watu yani kunapatikaniwa tumaanina katika mwezi wa Ramadhan. Hii ni katika khasaisi siyam, min khasaisi siyam, mambo ambayo kwamba ni khas kwa saumu ni kama haya. Na saumu, tukiingia katika nukta ya tatu, saumu kama vile Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, as-sawmu junna, saumu ni kinga. Je, ni kinga ya nini? Ni kinga ya kila kitu ambacho kwamba ni chenye kukuletea madhara. Tuchukulie mfano unapofunga. Kwa ulimwengu wetu wa sasa, kitu ambacho kwamba ni kikubwa ambacho kwamba ni chenye kutuliza madhara ni kula. Kuna watu katika yani mujtama kama huu wanadhurika na kula. Sasa unapofunga inakuwa yani ni muwafiq na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema asumu junna, saumu ni kinga. Unapokata ile kula inakuwa mwili wako unaanza kujijenga upya au kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo kwamba vilikuwa vyasababishwa mfano na kula. Pili ni kinga, mfano kama vile tulivyotangulia kutaja, mfano mtu alikuwa na uraibu fulani, anapojizuia na kutumia vile vitu au na kile kitu, inakuwa ni kinga, kwa sababu mwanzo anaacha kuendelea kujidhuru, na pili nafsi ama mwili wake au siha yake inapata kuimarika, na huenda Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ile saumu ikawa ndo sababu ya mtu hata kuacha mambo mabaya ama kutumia vitu ambavyo kwamba ni vyenye kumletea madhara yeye binadamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ametuambia, sumu tasihu, fungeni mtapata afia. Na afia imegawanyika vipande vingi. Kuna afia ya mwili, afia ya akili. Pindi mtu unapofunga, hizi ni miongoni mwa fadhila ambazo kwamba zinapatikaniwa katika mtu kufunga. Insha Allah sasa hii tutaingia katika kuzungumzia ibada ya saumu.
Saum huja mara moja katika mwaka, ambapo kwamba huja katika mwezi wa Ramadhan, ambapo kwamba ni mwezi wa 9 katika miezi mtukufu. Na ibada hii inapoanza siku ya kwanza, Imam Malik ameshurutisha kwamba kutiania inajuzu kutiania siku ya kwanza ikatosheleza kwa yale masiku mengine. Mfano, Ramadhani imeingia, inatosheleza ukatiania. Hapa ni kwa madhehebu ya Imam Malik. Ama sisi madhehebu ya Imam Shafi lazima utie nia an kulli yawm, kila siku unatia nia ya saumu. Nia, innamal a'malu binniyat. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakika ya amal huzingatiwa nia. Nia hii ya saumu hutiwa mwanzo wake unaweza anza baada ya kuzama jua mpaka min tului alfajr sadiq au min al-imsak, inajuzu kutia nia. Wa yusannu tabyitu nia, na pia husuniwa ile kulazania. Mfano imeingia magharibi ukatia nia, yajuzu pia. Ama kuna mtu labda pia amesahau ikafikia wakati wa tarawih ukatia nia, au baada ya kuamka daku ukatia nia. Cha muhimu ni isikuingilie alfajiri uwe haujatia nia. Kwa hivyo katika madhehebu ya Imam Shafi ni lazima utie nia an kulli yawm, kila siku unatia nia ya kufunga. Na mwenye kuacha nia, je, ni kipi kinacho madha yatarattab alayhi mwenye kuacha nia? Mfano hujatia nia siku, mfano kuamkia kesho ama kuamkia leo hukutia nia ya kufunga. Na nia si ni sunna kuitamka, ama lau itakupitia katika moyo wako fikra kwamba kesho insha Allah biidhnillah nitafunga, yatosha. Ama kutamka ni sunna, kama vile tunavyosikia katika masajid, misikiti, imam hutamka nia na maamuma au Waislamu wakairejelea kwa nyuma, ni sunna. Au labda mfano wewe hukupata kusema, kama vile ukasema labda nishapitwa mimi sikupata kusema na imamu, yatosheleza ile kupitisha nia katika moyo wako kwamba insha Allah kesho mimi nitafunga. Hata kwa lugha yako ambayo si lazima iwe Kiarabu, lakini ni bora zaidi ikiwa utanuia Kiarabu kwa namna kama hiyo. Na saum kuanza kwake huanza kwa al-imsak min tului al-fajr as-sadiq mpaka kuzama kwa jua. Na al-imsak, kufunga sio kuwa chakula tu peke yake, bali ni kuwa chakula pamoja na jamii al-muharramat wa jamii al-mufattirat, mambo yote ambayo kwamba ni haram na mambo yote ambayo kwamba ni yenye kufuturisha. Si ati kwamba mtu amefunga anadhania labda kufunga ni kule kwa chakula, lakini labda anaweza kusikiza mambo ya haramu, anaweza kutizama mambo ya haramu. La, ni kujizuia. Al-imsak maana yake ni kujizuia kila chenye kufuturisha na mambo yote ya haramu na mambo ambayo kwamba nitazungumzia baadhi ya mambo ambayo kwamba katika mujtama, sitozungumzia yale yanayofahamika, bali nitazungumzia yale ambayo kwamba yameleta ishkali katika mujtama, ambayo kwamba wengi wako katika nafasi kubwa kuingia katika makosa kama haya ama jambo kama hili na wasipate kufahamu, hususan kina mama zetu wanaposhughulika na masala ya kupika. Suala la kupika, Al-aklu, unapokula katika saumu ukiwa una nia ya kula, umefanya kusudi kule kula na fikra zako zinajua kwamba nala au ukaazimia kula, yani amdan, ukafanya kwa kusudi kule kula, katika hali kama ile ndipo mja au Muislamu saumu yako inabatilika. Au utapata wengi atakwambia mimi nimekula bahati mbaya, lakini nishafungua, kwa hivyo basi acha niendelee kula. Hapa itakuwa umekosea. Mtu kula bahati mbaya au kutojua haimfunguzi mwenye kufunga, haimfanyi mwenye kufunga saumu yake ikabatilika. Sio kama sala. Sala mtu ukila hata kama ni kidogo, ukila hata kama ni kidogo, sala imebatilika. Katika swala huwezi ukawa unakula, unaswali huku unakula, kwa sababu swala ni ibada ambayo kwamba ina haia, yani ina muundo ama ina namna au ina shakl. Mfano, wajua wasujudu, umesimama, wajua uko katika ibada fulani, lakini katika saumu yani unaweza jisahau, maanake saumu sio ibada ambayo kwamba ina shakl. Labda saumu tuseme labda warukuu, hapana. Saumu ni kama tu siku ya kawaida, lakini wewe umefunga, uko katika ibada. Kwa hivyo katika saumu husameheka mwenye kula kathir amda sahwan, hata ukala sufuria nzima, lakini kwa kusahau hilo halifunguzi. Haya ni katika mambo ambayo kwamba, ama hili ni katika jambo ambalo kwamba limeleta ishkali kwa wengi katika Waislamu, na kuna umuhimu wa kulizungumzia na kuliweka wazi. Na katika mambo mengine ambayo kwamba pia yameleta ishkali ni je, mfano sikutiania usiku, je ndo katika mchana au katika nahar, je nafaa nifunge au nile? Mtu ameingiliwa na saumu lakini hakutiania. Mfano amekaa katika chumba ambacho kwamba tuseme kina giza, yeye akadhani bado ni usiku, au mfano kaa yuwala akaingiliwa na saumu. Katika jambo kama hili au katika hali kama hii, inapaswa mtu unajizuia na kula, lakini saumu kama ile ya siku kama ile itabidi uilipe baada ya kuisha Ramadhani, itabidi uilipe unapoachania na unapofungua bila udhuru wowote. Mfano katika mchana kama huu umekula kwa kukusudia, je, inafaa mtu uendelee kula kwa kuwa umefungua? Hapana, bali unajizuia na kula hivyo hivyo mpaka magharibi, na hiyo saumu utakuja utailipa. Na mfano pia mzazi anapokuwa na mtoto, na mtoto kama yule mfano anahitajia kula, na chakula hicho labda chatoka kwa mzazi wake, na mzazi kama yule akahofia kwamba mimi nisipokula labda mtoto huyu atadhurika au hatapata kula. Kwa hali kama ile inafaa atakula, lakini ile saumu kama ile atailipa na atatoa fidia. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo kwamba yameleta ishkali katika mujtama wa Kiislamu, na wengi wanakosea wanapopatwa na hali kama hizi. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuyafahamu na kuyatilia muhimu na kuyaweka akilini, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yanaweza kumpata mtu yeyote, kwa sababu saumu ni ibada ambayo kwamba haina umbo fulani, haina mtindo fulani. Upo katika ibada hali ya kuwa wewe labda umelala, hali ya kuwa wewe wafanya kazi. Kwa haya yote ambayo kwamba tumeyazungumzia, imekuja kama mwalimu, imekuja kama mwalimu, sio tu kutukataza mema na kutukataza maovu na kutuamrisha mema, bali hata namna ya kuishi binadamu. Inakufunza mambo mengi, ikiwemo kwamba binadamu yani sio lazima yani kula kwa mara tatu kwa siku, na watu labda wanaona kula mara tatu kwa siku ni yani usipokula mara tatu kwa siku ni kama upungufu. Ramadhani inakuja inakuonyesha bali ndivyo mwili wako ama mwili wa binadamu unavyotakiwa, yani uwe, yani usiwe ni mwenye kwamba haya mambo si kwamba ni lazima kwa binadamu awe ni mwenye kuyafanya. Yani Ramadhani inakuja inakuonyesha kwamba unaweza ukakaa bila mfano kula katika siku nzima na ikawa ni kheri kwako wewe. Na vile vile pia Ramadhani imekuja kama mwalimu kutufunza namna ya kuishi maisha ya kidunia, na utapata katika miezi kama hii ya Ramadhani hata katika masoko bidhaa hupunguzwa bei, watu hufanya uadilifu katika biashara, watu hufanya uzuri katika muamala wa kuamiliana na watu. Ramadhani kiujumla imekuja kama mwalimu na haya yote ni kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake kwetu sisi Waislamu au waja wake. Na katika mwezi kama huu kuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ni bora kati ya masiku ambayo kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr, ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameusifu kwamba ni khairun min alf shahr, khairun min alf shahr. Na usiku kama huu unapatikaniwa katika, kama walivyowafikiana wanavyuoni, katika kumi la mwisho la Ramadhan, katika masiku ya witr. Bali mashekhi zetu katika kutueleza kuhusu swala la Lailatul Qadr wametuambia kwamba Lailatul Qadr inaweza kuwa katika siku zozote, siku yoyote ya Ramadhani. Ndio inakupasa wewe kama Muislamu ujitahidi katika mwezi mzima wa Ramadhani, maana kuna baadhi ya watu wanachukulia ile fursa kwamba Ramadhani wanaitegea ile Lailatul Qadr kwa kumi la mwisho, wanaacha kufanya ibada katika kumi la kwanza na la pili, wanashughulika na kumi la mwisho kwa matarajio ya kwamba kwa kuwa kuna Lailatul Qadr ndani yake ndio wanafanya bidii zaidi. Lailatul Qadr ni usiku ambao kwamba wewe kama Muislamu unapaswa kutafuta. Inaweza kuwa ni siku ya kwanza ya Ramadhani, inaweza kuwa ni katika kumi la mwisho. Kwa hivyo inakupasa wewe kama Muislamu uitafute, bali katika masiku yako yote ya Ramadhani uwe mwenye kuwa katika ibada, wala usijifunge kwamba mimi nitakuwa nikiswali siku za witri au nikifanya kheri siku za witri peke yake, kwa kuwa ndiyo siku ambazo kwamba inatarajika kuwa ni ayyam layali Lailatul Qadr, bali jitahidi katika masiku yote ya Ramadhan, kwa sababu huwezi jua Lailatul Qadr ni siri ambayo kwamba anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa mwafaka wa wanavyuoni inapatikana katika ashara al-akhir, katika ile kumi la mwisho. Na Mwenyezi Mungu amejalia katika usiku kama huu mja unapopatikaniwa katika khairi, mathalan waswali, wasoma Qur'ani, unaandikiwa kana kwamba umefanya khairi alf khairu min alf shahr, umefanya khairi miezi 1000. Sisi hatuna umri wa kuweza kufanya unaolingana na khairi ya miezi 1000, hatuna umri kama huu. Kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea usiku kama huu wa Lailatul Qadr, kwa sababu Katika umma zilizopita ilikuwa mtu ana umri mrefu, umri mrefu. Tukilinganishwa na sisi umri wetu ni mfupi. Kufanya kheri ya miezi 1000 inakuwa ni ngumu. Kwa hivyo kwa rehema za Mwenyezi Mungu ametuwekea usiku kama huu, kama umma Sayyidina Muhammad wanapopatikaniwa katika ibada katika usiku kama huu, inakuwa kana kwamba wewe umefanya kheri miezi 1000. Kwa hivyo insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum.
Alhamdulillah, tumesikia mwongozo mzuri, nasaha nyingi na ilmu tofauti kuhusu kufunga. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa baraka, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa msamaha mwingi sana, na hakika Mwenyezi Mungu atoa msamaha siku zote. La inna fi ayami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha, hakika haya masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa neema na rehma na maghfira na vipoa vingi sana, basi zitafuteni. Lakini shahru Ramadhan umehusishwa na saum. Katika maajabu ya saum ni kuwa saum wazuiliwa kitu ambao kawaida yafaa. Saum wanyimwa kwa wakati fulani kufanya jambo ambao kimaumbile ni halali kulifanya. Kula, hatujakatazwa kula, lakini waambiwa mtana wa Ramadhani kuanzia wakati fulani tulio alfajr mpaka maghrib hakuna kula. Kunywa maji yafaa, lakini Mwenyezi Mungu amekuwekea nidhamu, Muislamu usinywe maji. Mambo ambayo yamezuia pia mume na mke kustarehe yafaa wa halali, lakini Ramadhani mtana haifai. Sasa hikma ya siyam ni kuwa iwapo binadamu anaweza kuacha yafao kufanywa ambayo ni halali, asiyafanye mtana wa Ramadhani, kitu gani cha mshinda baada ya Ramadhani kufanya jambo alokataza kufanya? Tumeelewana mpaka hapo? Ikiwa halali waweza kuiacha, vipi washindwa baada ya Ramadhani kuacha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza? Saum ina darajat, ina maratib. Saum ina stage, ina level. Lengo lake Ramadhani, alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum henda tattaqun, mkamcha Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Maratib ya siyam, stage za siyam, watu wote wafunga. Stage ya kwanza ambayo ni sawa yote yaitwa siyam. Ya kwanza kabisa ni ile fiqh na sheria inavyotufundisha kuwa tujizuie anil mufattirat, zitu zenye kufuturisha saum. Tumeelezewa hapa, usiingie kitu kwenye jauf, yani zaidi ya kama kwenda ndani, usiingie kitu chochote chenye maadini, yani madin, kitu ambacho ni cha kina his, cha hisika, waweza kukihisi, sio upepo. Maana usiseme sasa pumzi, a kwenye pumzi kaingia kitu, yani karatasi ama nini ama hivyo kijiti ama chakula ama maji ama maji maji ya kitu ambayo ndani yake kuna maadini fulani namna hiyo. Au pia kikaingia kwenye utosi pia kama kuko wazi, ambao si hali ya kawaida.
Kujizuia na vitu hivi. Hii yaitwa saumu. Ujizuie na vitu vyenye kufungua kama mume na mke kustarehe pamoja. Ukisha kujizuia na mambo haya, na ujizuie pia na kujitapisha kusudi, yaani usitie kitu mpaka ukajitapisha, na mengine ambayo ni mufattirati saum. Hii somo ambayo tuielewa, hii yaitwa umefunga, thawabu unayo, lakini kuna stage ya pili mzuri zaidi. Stage ya pili mzuri zaidi ni kuzuia viungo vyako visifanye maasia, kwa sababu zimekuja hadithi namna hiyo, man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun ala an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye haachi uongo, ona uongo si kula, si ndio? Ni kusema. Hizi zaitwa almufattirat almanawiya, zenye kufuturisha saum, na wewe hata hujui kama umefuturisha hiyo saum, umefungua. Hata baadhi ya wanazuoni wengine wamesema mtu akifanya maasia yufatiru saum, atajizuia na atailipa siku hiyo. Yani ukiacha kujizuia viungo vyako. Viungo ni gani vya kujizuia? Ni mwili mzima, lakini tutafutaja baadhi mbio. Mkono, zuia mkono wako, usichukue cha mwenzako bila ruhusa, hata kama ni jirani, hata kama ni kuanika nguo kwenye ukambaa wake, jizuie. Taka ruhusa kwanza. Nataka kambaa zetu hapa tumeziweka, yangu ni mbili na zako ni mbili. Usiweke nguo yako kwa zile mbili za mwingine mpaka ruhusa yake. Zuia mkono wako, zuia mkono. Namna gani utatafuta mkono wako hauingii ila cha halali. Zuia mkono usipige mtu. Zuia mkono usiwe sababu ya mkono wako kuingiza fitna baina ya watu wawili. Zuia mguu usiende kwenye haramu. Zuia mguu pia usiende kwenye halali na nia yako ni nyingine. Yani waenda msikitini lakini nia ni nini? Naenda msikitini nia yangu na jambo kadhaa, mapato yako mwenyewe au shahwa yako mwenyewe au majirani zangu wanione mimi naenda msikitini. Sio nia hiyo, naenda lillahi. Ulimi ambao ndio tumeanzia, zuia ulimi na kusema urongo, zuia ulimi na kusengenya, zuia ulimi na kutia fitna, zuia ulimi na kutoa ushahidi wa uongo, zuia ulimi na mambo yote ambayo ni haramu ulimi kufanya. Macho, zuia macho yako usiangalie haramu, zuia macho yako usimwangalie mu'min mwenzako kwa kumdharau, na pia usiangalie dunia au kafiri kwa kumwadhimisha. Yote ni maasi ya macho hayo. Ukamwona mu'min mwenzako, muislamu mwenzako, unasema ana nini yule? Haram, haifai. Katika wanawake pia na wanaume pia, muangalie mkeo kwa jito la kushukuru neema Mwenyezi Mungu, mkeo ni huyo. Mke naye akiingia mume, muangalie kwa jito la huruma, la mapenzi. Una thawabu ndani yake kwa kuangalia hivyo tu. Uwe na ibtisama, utabasamu, usmail, ufurahikie watoto wako. Ile ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Ukijizuia na haya, hii ni saumu ambao ni daraja ya pili. Saumu ya kwanza inaitwa saumul umum, saumu ya watu kawaida. Saumu ya pili inaitwa saumul khusus, watu special, na thawabu yake zinatofautiana baina mbingu na ardhi, na wote wamefunga. Kuna saumu ya daraja ya tatu ambao ni saumu khususul khusus. Hii ni ya watu wakubwa, Mwenyezi Mungu aliwapa martaba kubwa sana katika mujahada. Mujahada ni kuzuia nafsi zao. Hawa watu wamefunga nyoyo zao na chochote kisichoambatana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wafunga lillahi ta'ala peke yake. Wamefunga nyoyo zao kitu chochote. Hawa ni aina ya watu ambao kwamba hata wakiwa na haja hawaiinushi, wanamuomba Mwenyezi Mungu peke yake. Hao ni watu wakubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu khususul khusus, amin. Lakini lazima tuwataje na sisi tuingie tamaa.
Namalizia mazungumzo yangu kwa sababu darasa hii imehudhuriwa na mashallah, na mmekuja kwa hudhuri. Kuna wanafunzi hapa, kuna mabarobaro hapa, kuna wanafunzi wa kike wamehudhuria, kuna wamama wa mji huu, na mmetupatia sharaf na mmetutukuza sana kuja kuhudhuria kutusikiza. Tunawashukuru, msikiti leo umejaa, walhamdulillahi rabbil alamin. Wamama, mwajua kama kitu chochote mnachofanya katika kuandalia nyumba zenu, mwajua kama mwapata thawabu? Tunapofanya hizi kazi tusinune. Wakati wapika, sasa hivi tutakwenda kupika, wala siwacheleweshi, lakini ukipika tia nia, na wapikia watoto wangu, na nafanya bidii, wasitaraji kwa jirani, na wafurahike. Mume wangu akiingia iwe nyumba nadhifu. Hizi waweza ukapata thawabu nyingi hata kuliko watu ambao wamekaa wasoma hizbu au wasoma Qur'ani. Kazi za nyumbani, kuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuna zaidi yake? Kuna zaidi ya mtoto wake, binti yake Sayyidatuna Fatima Az-Zahra, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidatu nisa'il alamin. Nana ndio madamu wa wanawake wote wa ulimwenguni, Sayyidatuna Fatima. Fatimatun bad'atun minni, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima ni nofu langu la nyama. Yabsutuha ma yabsutuni, yamtia furaha yeye kinachomtia furaha mimi, au yabsutuni ma yabsutuha, yani tia furaha mimi kinachomtia furaha Fatima. Wa yubghidhuni ma yubghidha, na kinachomhuzunisha Fatima mimi chanihuzunisha. Bad'atun minni. Kuna zaidi ya huyo? Hatusikie habari yake. Wajua mumewe ni nani? Mumewe ni Saidina Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana madinatul ilmi, mimi ni mji wa elimu, wa aliyun babuha, na Saidina Ali ndo mlango wa madinatul ilmi, yani mlango wa ilmu, mwenye elimu zaidi katika masahaba ala al-itlaq. Mume nani? Saidina Ali, Saidina Ali bin Abi Talib, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Saidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Saidina Ali ni bin Abi Talib bin Abdul Muttalib. Hawa ni cousin brother. Nani? Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila muhajir aliotoka Maka akampa ndugu wa Madina, akamfanya ndugu, wewe ndugu yako ni Saidina Ali. Akabaki peke yake, akamwambia Rasulullah, akhaita baina kulli muhajirin wa ansari wama akhaitani ma akhaita bainani wa baina ahad, mbona mimi hujanipa ndugu ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga makamama akamwambia, anta akhi, wewe ndugu yangu, huna rika huko Ansar, wewe na mimi sisi ndo ndugu. Sayyidatuna Fatima alikuwa vipi maisha yake? Hii dakika tatu zilizobakia, tuanze wapi? Tuanze kuolewa Sayyidatuna Fatima. Mwajua siku ya kupelekwa ndani ameenda na nini? Chungu kijidogo, chungu. Na sisi hapa tuko karibu na Jomvu Kuu, eh? Chungu. Ehe. Chungu na kijimtungi kidogo cha kutulia maji, cha kupoza maji yakiwa moto. Ehe. Na nini? Na chini hakuna floor wala carpet kwenye chumba chake Sayyidatuna Fatima na Sayyidina Ali. Na nini? Na lile tandiko walokuwa nalo hawakuwa na godoro, ni tandiko peke yake. Lile tandiko upande mmoja ni ngozi, upande wa pili ni manyoya. Ngozi wakati wa joto wanalalia juu ya ngozi, siku za baridi wanageuza wanalalia upande wa manyoya. Nguo yao ya kujifunikia ilikuwa wakivuta wakijifunika uso, miguu yao yatokezea nje, wakijifunika miguu kichwa chao kiko nje. Huyo ni Sayyidatuna Fatima Az-Zahra, sayyidatu nisa'il alamin, ambaye sote, hakuna mwanamke, kuna mahali kwaitwa Sirat siku ya Kiyama atapita Sirat ila atapita nyuma Sayyidatuna Fatima Az-Zahra. Watu wote wakifufuliwa, kuna mahali nyembamba zaidi ya unywele, Robo ya unywele, size ya unywele, na chini yake ni Jahannam, moto wa Jahannam. Wa in minkum illa wariduha, hakuna katika nyinyi ila mtapita sirat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifika hapo atanadi, mwenye kunadi katika arshi ya Mwenyezi Mungu atasema, ya ayuhal jam', enyi binadamu wote kuanzia Adam mpaka mwisho, nakisu ruusakum, wekeni vichwa vyenu chini, waghudhu absarakum, na mweke macho yenu mwangalie chini. Fatima binti Muhammad tamurru ala sirat, Fatima binti Muhammad ataka kuvuka sirat. Watu wote, hata Adam ataangalia chini, Abul Bashar. Kumpisha nani? Kwa sababu gani? Wanawake wote wema, Mwenyezi Mungu atupitishie wanawake wetu wote pamoja na Sayyidatuna Fatima. Hapo ndo watu watapita, hakuna mwanamke atapita mbele yake. Ameishi namna hiyo duniani. Na siku moja walikuja vijakazi walioshikwa mateka, namalizia kisa changu. Wameshikwa mateka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wale sabaya vijakazi wagawanywa, huwa wanaingia kwenye baitu mali muslimin, inakuwa ni ghanima Waislamu. Sayyidatuna Fatima akazungumza na Sayyidina Ali nyumbani, akamwambia, na Sayyidatuna Fatima alikuwa mikono yake akifagia mwenyewe mpaka amefanya alama, na alikuwa akipaza. Unajua kupaza ile jiwe? Bado liko huko. Gen Z hawajui mambo ya kupaza, ni jiwe na jiwe, alafu watia kunde hivi, alafu wafanye hivi, huendi mtamboni, wazungusha kisha yasagika. Ito kupaza. Mimi ni muamu sasa, naelewa mambo mengi. Wazungusha hivi. Kazi ngumu zamani kwa tukimsaidia mama kitambo, kisha siku hizi kuna huu unga, kabla ya huu unga mitambo kuwekwa, alikuwa akipaza mwenyewe mpaka akatoka alama hapa, na alikuwa akikoroga mwenyewe supu na nini, mpaka alikuwa akifanya wekundu kwenye shingo yake kama alivyotuelezea mwenyewe Saidna Ali. Akasema twende, akamtuma Saidna Ali, nenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atupe mfanyikazi. Atupe nani? Mfanyikazi. Hakuna uharamu kuwa na mfanyikazi. Hii ni nyumba ya Mtume tunazungumzia jamani. Wewe leo kwa Mreroni wa complain unasema kazi nyingi. Na leo nitagawanya kazi, kabla sijamaliza kuzungumza, nitazigawanya kazi za wavulana ni zipi na za wasichana ni zipi. Na iwe hivyo tukirudi nyumbani. Maanake si kazi zote. Kazi za nje zote zafanywa na wavulana, kuchota maji, kubiringisha ile mtungi ni za wavulana. Tumeelewana mama? Tumeelewana kuanzia leo? Kazi za wasichana ni ndani. Kazi za wasichana desturi yao ni ndani, kutumwa sokoni, kutumwa kwenye kioski, kutumwa maji, kubeba maji ni za wavulana. Za nani? Inueni mkono, inua mpaka niuone. Hamtaki kuifanya hii kazi. Haya, na siku nyingine inshallah tutakuja tupige pige round tuangalie nani wachota maji. Nisione msichana kwenda kuchota maji. Tumeelewana? Lazima wanaume tuwe na ghera. Tumeelewana? Tuchukue responsibility mapema. Sayyidina Ali akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamsalimia, hakuweza kumwambia, akarudi kwa Sayyidatuna Fatima akamwambia istahyait, mimi naona haya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nataka mfanye kazi, sijui atamjibu nini. Sayyidatuna Fatima asema na mimi nitakwenda kumwambia. Akaenda Sayyidatuna Fatima, kaenda na ilikuwa Sayyidatuna Fatima akitembea yafanana sana na babake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yamuinukia desturi yake, yamuinukia, yambusu kwenye bapa, yamweka mahali pazuri. Akamwambia he, ma bik ma waraaki ya Fatima, usiku huu watakani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, dhakartu sabaya, yani nimewakumbuka wale umeletewa vija kazi, kazi nyingi nyumbani, na Sayyidina al-Hasan mdogo na Sayyidina al-Hussein na Sayyidina Muhsin mdogo na Sayyidatuna Zainab wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la wallah, nini sikupi, bali nitawauza thamani yake nitaitia kwenye baiti mali muslimin. Kuna ahlu sufa, kuna masakini, kuna nani, hii nafaka itatumika kwa masakini, haitotumika kwako Fatima. Fatima nani yake? Binti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, arsalnaka illa rahmatan, kuna mwenye hatukukutumiliza illa wewe mzima ya Rasulullah ni rahma. Ni nani? Utasema hapa hana rahma kwa mtoto wake? La, yamfundisha Sayyidatuna Fatima, yatufundisha sisi baada yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam angetaka Sayyidatuna Fatima angekuwa na wafanyikazi zaidi ya 10, lakini watufundisha sisi. Sisi tuwe kielelezo chetu kwa umaskini wetu, ufukara wetu, tumwangalie Sayyidatuna Fatima ameishi vipi. Ameishi fukara ikhtiyaran, kwa kuchagua. Akarudi wala hakuhuzunika. Aliporudi Sayyidina Ali akamwangalia akajua hapana, hapa basi tumwache tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafuatia, akambishia, na ni jirani, sio mbali. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Sayyidina Ali anaposema sema tulikuwa tumejifunika lakini nusu, maanake ile bedsheet lao quilt lile linaitwa quilt duvet sijui, leo kilivuta hivi latoka miguu, kilivuta kwenye miguu yatoka uso. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi akaambia, mmetaka jambo kadhaa sikuwapatia. Si wapi jambo ambalo ni kheri kuliko dunia, si wapi jambo ambalo lina kheri kubwa sana. Bala ya Rasulullah, Sayyidina Ali akamwambia, semeni subhanallah mara 33 kabla ya kulala, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Hii ni bora kuliko dunia na mali na vijakazi na kuishi maisha ya ufahari na mali mingi. Sayyidina Ali asema sikuiacha hii, sikumbuki kuiacha hii. Akasema Allahumma wala Siffin, hata wakati wa vita vya maarakati Siffin, maanake hivyo vita vilichacha wakati wa Sayyidina Ali. Hata Siffin nakumbuka, hata siku ya vita hiyo sikuiacha mimi. Uradi gani? Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 kabla ya kulala. Ile 33 kwa subhanallah na alhamdulillah na Allahu akbar ni baada ya swala. Hii ni kabla ya kulala. Tuleteni uradi kama huu. Mwenyezi Mungu inshallah atufungulie. Mwenyezi Mungu atubarikie Mreroni inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah atie nuru, atutilie subra na atukungulie ya Rabbi katika riziki zetu ya Rabbal alamin. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Allahumma ajirna minan nar salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin waj'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة.